Mr. Lee, why is that girl ambaye alikuwa anafanya this project? Kwa sababu alitakiwa awe amewahi hapa na tuweze kumalizia hii project. You know the project is very nice. Ameiandika vizuri na ameipangilia vizuri. Kwa hiyo yeye ndo alitakiwa atupe ufafanuzi wa this project, na nilitaka niwekeze hii project hapa kwa sababu ya that girl, kwa sababu she is very bright. Yuko wapi? That Chantal, I think it is Chantal Gonzalez, something like that. Yeah. Unajua, Mr. Chris, the girl amemisbehave na nilimtoa katika kampuni nikamwondoa kabisa, and then she's not here. Mimi hiyo project I can handle it na naweza nikatoa the thing ambayo ni iko very nice kuliko hata hiyo ya kwake. Come on, Mr. Lee. Ha? Hizo problem ndogo ndogo you need to fix it. Mimi siwezi kuwekeza my own project kwa kitu ambacho mimi sikifahamu. Tayari the girl alikuwa amesha handle the project. Nyinyi nilikuwa ni swala la kukaa na kusolve the problem ambayo imetokea katika kampuni yenu. Umemfukuzaje wakati hajamaliza kazi yake? Mimi siwekezi katika hii project. I'm out of it na sina maelezo mengine. Ukifikiria ukamrudisha that girl akaja akahandle hii project the way alivyoandika kwa mtiririko wake, sawa, mimi nitawekeza katika hii project. Kama hakuna, bas wacha na biashara imeishia hapa. I'm sorry, I'm sorry. Nitajaribu kuona ni namna gani ambavyo naweza kufanya, Mr. Chris. Usiniambie kwamba utajaribu kuona ni namna gani ambavyo utakavyofanya. Fix it and then ndo unitafute, la sivyo don't call my number. Kwaheri.
Yaani we takataka, bado unanifuata na huku, unanifuata na huku. Yaani wewe sijui unanitafutia nini wewe. Yaani wewe unatafuta niende gerezani ama wewe uende gerezani. Umesikia wewe? Yaani unakuja unapita pita tu. Haujaona ofisi nyingine mpaka uje ofisi ambayo mimi nipo. Haujaona ofisi nyingine. Hivi wewe ni mwenda wazimu ama umechanganyikiwa? Unampigia nani kelele? Nitakuzaba makofi sasa hivi. Nitakuchangamsha hayo makofi mpaka ushike adabu. Mbuzi wewe. Ndo maana umeletwa kukaa chooni. He? Mi nikajua msukule gani huu huku chooni jamani. Kumbe wewe mpaka umefikia kufanya kazi chooni na bado. Yaani kiama chako kimefika. Mimi niko kwenye hii kampuni tena niko sana. Hawajakwambia? Watakupa tu stori yangu. Na ukinifyatulia mdomo mwa! Yaani hayo makofi nitakayo kuzaba. Kipindi kile uling'olewa nywele, sasa hivi watang'oa hadi masikio. Wewe kwa elimu gani umevaa suti? Yani umevalia suti kabisa eti kama unafanya kazini. Wewe ulikuwa mfanya kazi tu, alafu unanisumbua mimi. He, mi na wewe tuna tofauti gani? Yaani mi nakaa choo cha huku, wewe ukuta hata umevaa suti una deki choo cha huku. Pumbavu mkubwa wewe. Kwani utanifanya nini? Una cha kunifanya wewe ngorobo? Wewe usinifanyie mchezo wewe. Usinichezee, yaani weka ngwe na kukata tena kibao kingine na uone kama kuna mtu ambaye anaweza niambia kitu. Jamani, ananipiga, amenipiga, amenipiga, jamani, amenipiga, ananipiga ofisini, ananipiga ofisini. Naenda kusema kwa yule HR, uone kama utabaki hapa. Nakwambia na wewe, yaani kiama chako kimefika. Na hivyo vikoti koti visuti umeokota vya shilingi 250 ukavaa. Nakwambia utaondoka nyumbani na makoti yako hayo. Kimbia tena, kimbia sasa hivi. Nenda kamwambia huyo HR, na huyo HR mwambie Madam Sarah anamtafuta. Hivi bosi Imelda, ulishawahi liwa na funza? Funza unawajua? Wanakula miguu. Ya, mapanya je? Ya anakula huko kwenye miguu. Ya wanapuliza. Ukiamka asubuhi wametoboa hiyo miguu, wametoboa kweli kweli. Umeshawahi? Wewe unakaa kwenye bangalo bana, hujawahi kupata maisha ya namna hiyo. Funza wanapora hiyo miguu. Yaani unakuwa na vidole kama kichwa cha, ushawahi kuonaga kichwa kile cha nyoka kilivyokuwa kimevimba, ndo vidole vinavyokuwepo. We, maisha kijijini wewe. Alafu eti ndo sasa hivi mtu ananiambia nirudi kijijini. Sirudi kijijini. Yaani mimi nikaliwe na funza. Nianze kutembea msobe msobe mapandasha. Mimi nabaki mjini. Bora nibaki na Na shangazi Kiposa. Ndio maana tama mdogo hataki kurudi, alishaliwa na funza yule. We Rebeka, umeliwa na funza miguuni, yaani unaliwa na funza miguuni. We ulikuwa uogi, funza ndo nini? Wadudu? Mi sijawahi kuliwa na wadudu. We miguu yangu mimi imenyooka. Sijawahi kupata hata mdudu hata mmoja. Si ndo maana nasema we bosi, haujawahi kukutana na hayo. Ndo maana ukipelekwa kijijini kwetu, yaani ukai hata siku 2, mi nakwambia hey, vitanda vya teremka tukaze, yaani ukilala unajikuta vimeanguka vyote viko chini, unaanza kukusanya kitanda na zile nguo nguo ulizojaza pale ulalie, huku unalala kwenye godoro, usingizi unakuja na ngorota. Hey, wacha kabisa. Yaani bosi Imelda, yaani unanicheka mimi kwa kuliwa na mapanya nafunza. Wewe mwenyewe ungekuwepo ungeliwa. Shukuru babako amekuweka kwenye bangalo hili. Mambo Sara, vipi? Habari ya kwako za masiku? Natumai uko salama kabisa. Niko poa kabisa Andrea. Vema Sara, nafurahi kukuona tena hapa ofisini. Karibu sana. Nashukuru sana Andrea, nami nafurahi kuwaona pia. Sara, nimefurahi tena kukuona hapa ofisini. Karibu sana. Yaani nimekutafuta Sara, yaani nimekutafuta, yaani nilikuwa nakutafuta kila wakati, lakini sijawahi kufanikiwa kuona ni wapi ambapo unakaa. Karibu sana ofisini, karibu sana, karibu tena. Ulikuwa unanitafutia nini Zamira? Eh? Mimi na wewe labda kuna sehemu ambapo tuliachana, labda mpaka wewe unanitafuta. Unakumbuka mara ya mwisho mimi na wewe ilikuwaje? Sara, naomba msamaha kwa yale yote ambayo nimeyafanya. Nimegundua makosa yangu, nilikuwa nafanya mambo ambayo sio mazuri. Nisamehe sana. Naomba turudishe urafiki wetu kama zamani Sara. Nakuomba, niko chini ya miguu yako, nisamehe Sara, nisamehe kama mwanadamu. Unajua mwanadamu tumeumbiwa makosa. Eh? Bila haya makosa unafikiri tutakuwa wanadamu jamani? Sara, nisamehe, nilikosea. Zamira, mimi nilisha kusamehe kitambo, tena kitambo sana. Lakini mimi ukaribu na wewe tena sitaki. Tuishi kama mfanyakazi na mfanyakazi mwenzake basi. Na pia nimegundua wewe sio rafiki mzuri. Ungekuwa rafiki mzuri, kuna vitu ambavyo ungekuwa unazingatia katika urafiki wako, lakini wewe ni mnafiki na mzandiki. Sasa wewe endelea na maisha yako, kaa pale, mimi niache nikae huku, na wala usiniingilie katika mambo yangu, kwa sababu tutakuja kukosana na tutakuja kuharibiana kazi. Sasa huu ndo muda wangu mimi wa kuanza kufanya kazi, wacha nipambane. Naweza nikawa mkubwa kuliko hawa kina Lee. Kwani kina Lee walianzia vipi? Na mimi ndipo nitakapoanzisha projekti zangu mbalimbali ambazo kwa ujuzi ambao niko nao najua nitapata donors. Wacha nipambane na wacha ligi iendelee. Lee chini, Shanteli juu. Mwaka huu huu wa uishi, wacha nimwonyeshe show.